Ilikuwa pila sambusa, pila biriani. Fadlu Davids, wow, what a coach. Umeona tactical approach ya leo ilikuwa very fantastic. Mfumo wa 4-3-3 umewafanya Al Ahli Tripoli leo kuondoka umetapeta. Unaona jinsi ambavyo Fadlu mwalimu alivyokuwa bora leo kwenye Mexico, kwenye master tactical kwenye uwanja leo. Naam, nimzungumzie Leonel Ateba. Wow, leo refari ametunyima goli la wazi la Leonel Ateba. Leo alikuwa kufa goli tano hawa. Hii ndio Simba tulisema, tukiwa tuna jambo letu hakuna kutuzuia. Umeona mchezo ambao ulikuwa bora leo, mpira wa akili, tumecheza kiakili kwa kuangalia namna ambavyo wanashambulia, namna ambavyo wanakabwa. Walikuja na mfumo wa kuswitch more defensive, watu nane mpaka tisa nyuma mpira. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wengi nyuma mpira, ilikuwa ngumu kuwafungua, lakini wao mwalimu Fadlu akaswitch kwenye mfumo ambao ilikuwa mwepesi kupitisha mpira katikati, na hatimaye Kibu D, Kibu Denga, no Baraka stop red, kafunga goli ya kideoni, na hili ndio goli bora la CAF Champions League msimu huu.
Kipi kilikuwa kigumu kama mlianza down kwenye dakika 30 za kwanza mpaka mnaruhusu bao la kwanza mapema kabisa?
Tulianza down kwa sababu hawa ni timu nzuri, ni timu bora sana. Yaani hii ndio ilikuwa finali ya CAF Champions League. Na wao nilikuwa naongea hapa, nilikuwa na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, anasema hii ndio imedeserve kuwa finali ya CAF Champions League kwa aina ya ubora wa kikosi cha Al Ahli Tripoli na kwa aina ya ubora wa kikosi cha Simba leo na jinsi mechi ilivyokuwa na tension. Walikuwa bora sana kimbinu, ulikuwa unawaona walikuwa na kaba kwenye eneo lao, alafu wanafanya counter attack to press, mashambulizi ya kushukiza moja moja, na umeona wao shambulizi moja la hatari wakapata bao la kwanza kupitia Christopher Mabululu. Nikaona sasa leo mbona hatari, yeah, mechi kabadilika, vijana wakaingia moyo wa kishujaa, wakarudi kuna mchezo, wakagain momentum, tukacheza vizuri.
Shughuli imeharibika.
Debora Fernandes Mavambo leo ndio alikuwa man of the match, amepiga complete pass 170. Debora Fernandes Mavambo ni bonge moja mchezaji kwa sasa hivi ndio kiungo bora barani Afrika. Debora Fernandes Mavambo, nimzungumzie leo Kibu Denis, alifanya kazi yake kwa asilimia 100. Alikuwa na kaba, ana overlap, anapiga chenga, anafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la pesi ya kushoto vizuri sana. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya defense ya au Al Ahly kuwa na shida muda wote kucheza mpira, kuwa na kukosa utulivu, na ndivyo ambavyo unaona tumenufaika kwenye eneo la kushoto, magoli mengi mpitia eneo la kushoto na eneo la kulia. Tumshukuru mwalimu Fadlu kuwa na master na mchezo mzuri leo wa game mindset ambao aliuanza mwanzo kabisa wa mchezo. Unaona kumtumia Leonel Ateba kule pesi ya juu kushoto, Joshua Mutale kulia anacheza Kibu Denis, hapo ndipo amefanikiwa. Maana yake ukiswitch kwa transition unakuwa na watu watano mpaka wanne nyuma mpira kuna eneo katikati ya uzuiaji, huku back four ina bwana mkubwa Che Malone Fondoh akipea na Hamdazaki Hamza ambaye bahati mbaya hakumaliza mchezo vyema leo, lakini alikuwa bora kufanya blocks, alikuwa bora kufanya interception, very compact, nimependa sana. Lakini angalia namna ambavyo Debora Fernandes Mavambo pamoja na mgeni rasmi wa mashindano Yusufu Kagoma namna amecheza. Huyu Kagoma aheshimike kuanzia leo. He is a star, he is a Tanzania star, ni star kuanzia leo, na watu wote tumempigia makofi kweli. Kagoma alipaswa kuwa mgeni rasmi wa mchezo. Pigeni makofi Kagoma, pigeni makofi wa Roma, pigeni makofi Kagoma. Huyo anafaa kuwa kweli mgeni rasmi wa mchezo. Angalia ambavyo alikuwa bora leo kuna eneo lake la uzuiaji kama kiungo cha chini kuwalinda back four sio rahisi. Angalia ile kiungo yao ilipopotea katikati pale, ilikuwa rahisi yeye kuzuia mipira yote ambayo alikuwa anaanzia katikati, na wao wakaona haiwezi kuwa nyepesi kupita kwenye eneo la katikati, wakawa wanatumia mipira mirefu long balls kushoto na kulia, ili waweze kuifungua defense ya Simba ambayo ilikuwa very intact leo. Wow, fantastic! Tumecheza vizuri, mpango kazi ulikuwa ni mzuri, mwalimu amefanikiwa, wachezaji wamefanikiwa, kila mmoja amejituma, isipokuwa kuna makosa madogo madogo ambayo tulikuwa tunayatengeneza.